Kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 22, sisi kama uongozi wa mkoa na timu ya TRA kutoka makao makuu ikishirikiana na timu ya TRA mkoa wa Mwanza, kutakuwa na zoezi la utoaji wa elimu, kusikiliza changamoto mbalimbali na kuhamasisha ulipaji kodi kwenye maeneo mbalimbali katika mkoa wetu. Na kwa kuanzia programu hii tarehe 15 mpaka 20 mwezi huu wa Juni 2020, tutapita mitaa ya Rwagasore, Buhongwa, Pamba Road, Nyerere Road, Mwaloni na Misungwi na hata kule Magu maeneo ya Kisesa. Nia kubwa kwanza ni kutoa elimu ya mlipa kodi. Pili, kuhamasisha ulipaji kodi haswa kwa msimu huu unaoishia tarehe 30 mwezi Juni 2020. Lakini tatu, kusikiliza changamoto mbalimbali kutoka kwa walipa kodi na jamii kwa ujumla. Kama mnavyojua umuhimu wa kodi, na wengi ni mashahidi, kwenye awamu hii ya tano chini ya kiongozi mahiri Dr. John Pombe Joseph Magufuli, hakuna Mtanzania mwenye akili timamu ambaye hajashuhudia umuhimu wa kodi. Tumeona mabarabara yakijengwa, treni ya mwendo kasi yenye uwezo mkubwa standard gauge ikijengwa, ndege zikinunuliwa, mifumo ikiimarishwa, vituo vya afya, zahanati, hospitali za wilaya, za mikoa, hospitali za rufaa, meli zikijengwa, viwanja vya ndege vikiimarishwa, mifumo ya kilimo na mazao ikiimarishwa, hata nafuu mbalimbali kwenye biashara zetu. Na wote ni mashahidi, hata kwenye bajeti ya 2020 na 21 imekuwa bajeti iliyomlenga mwananchi wa kawaida kabisa na kusaidia kwenye kuinua uchumi na kuimarisha ushiriki wa wananchi kwa ujumla. Lakini yote haya yamesababishwa na uwezo mkubwa wa serikali ambao umejengeka kwa mapato ya ndani. Na ndio maana unaona mambo mengi, hata mradi ule wa umeme ulioshindikana miaka mingi, kwa miongo mingi ulishindikana, wa Julius Nyerere Hydropower Station, zamani ikijulikana kama Stiegler's Gorge, ni kwa kutumia mapato ya ndani zaidi ya trilioni 7. Kwa hiyo umuhimu wa kodi unajulikana, na serikali ya awamu ya tano imekuwa ni serikali yenye uadilifu mkubwa katika kusimamia mapato ya ndani na kuelekeza kwenye kuimarisha uchumi na kuimarisha hali ya kimaendeleo ya nchi na wananchi wake. Kwa hiyo mimi niombe wote wale watakaotembelewa wawe huru kuelezea changamoto ili timu hii iweze kuwapa elimu. Lakini cha pili, nihamasishe ulipaji kodi haswa na tozo mbalimbali, haswa kwenye msimu unaoishia tarehe 30 mwezi wa 6 2020, ili kuepuka faini au kuepuka kuja wakati ule wa dakika za mwisho kwenye misururu mistari mirefu kusubiri na kupoteza muda kulipia. Tutumie fursa hii vizuri ili tulipe kodi, tuchangie maendeleo ya taifa.
Naitwa Charles Vincent Lemuya, ni mfanyabiashara wa duka la vifaa vya ujenzi lililoko makutano ya barabara ya Kaluta na Rwagasore jijini Mwanza. Mfanya biashara hii kwa muda mrefu na ina changamoto zake, ila nashukuru kuhusu hili zoezi la Mamlaka ya Mapato Tanzania kututembelea sisi wafanyabiashara na tuweze tukatoa na maoni yetu kuhusu hasa zoezi zima la mlipa kodi. Linaleta unafuu kwamba mlipa kodi anakuwa rafiki na mkusanya kodi au mamlaka ya kodi. Tungekuwa tunatembelewa mara kwa mara na kupewa elimu hii ya kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa njia ya kutuelimisha umuhimu wa kulipa kodi kwa wakati bila tozo wala zile faini, hakika lingeweza likatutia moyo sana Wa kuwa rafiki kati ya mlipa kodi na mtoza kodi.
Naitwa Flora Matias Ayo. Mimi ninashughulika na mapambo kama mnavyoona. Ninafurahi, mimi niko nafanyia biashara zangu hapa mjini Mwanza na niko mtaa huu Kaluta na Lumumba. Nimefurahi kuwaona kwa sababu kiukweli sikuwahi, sisi wafanyabiashara na TRA kidogo huwa kidogo hakuna ule ukaribu wa hivi, kwa sababu mimi mwenyewe mlivyoingia sikupata ile, nilihisi kama mmekuja kwa namna ile ile ambayo tulishaizoea kwamba tunaomba hiki tunaomba hiki, kwa nini hujafanya hiki, kwa hivi na hivi. Lakini kumbe ukimsikiliza mtu inakuwa ni vizuri na inakuwezesha wewe kujua kwamba anataka nini, na ndicho kilichonisababisha mpaka hivi saizi nimegundua kumbe mna nia nzuri tu. Labda tu niwaambie kwamba ni vizuri kusikiliza kwanza mtu kabla hujamkimbia.